الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: فصل: القرآن كلام الله. Fasli hii inaelezea kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Tulielezea wiki iliyopita katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno, sifa ya maneno, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni sifa iliyothubutu kwa Allah kwa Qur'ani na hadithi na itifaki ya salaf. Qala Allah Ta'ala: wa kallama Allahu Musa taklima, Allah alimsemesha Nabii Musa kumsemesha. Sasa leo ni kuelezea kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Allah. Qala wa min kalami Allahi subhanahu al-Qur'anul azim, ni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani tukufu. Wa huwa kitabullahi almubin, Qur'ani ni kitabu cha Allah kilichowazi. Wa habluhul matin, na ni kamba yake madhubuti. Wa siratuhul mustaqim, na ni njia yake iliyonyooka. Wa tanzilun min rabbil alamin, na Qur'ani ni uteremsho kutokana na Mola wa viumbe vyote. Nazala bihi ruhul amin, ameshuka nayo Qur'ani Jibrili muaminifu. Ala qalbi sayyidil mursalin, kuiteremsha katika moyo wa mtukufu na bwana wa mitume wote. Bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Munazzalun, Qur'ani ni yenye kuteremshwa. Ghairu makhluqin, si yenye kuumbwa. Ghairu makhluqin, si yenye kuumbwa. Minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye imeanza Qur'ani na kwake yeye itarudi hii Qur'ani. Wa huwa suwarun muhkamat wa ayatun bayinat, na Qur'ani ni sura muhkama zilizo teremshwa vizuri. Muhkamatun ni suwar muhkamat, zile ambazo ziko wazi. Wa ayatun bayinat, na aya pia zilizo wazi. Wa hurufun wa kalimat, na Qur'ani ni herufi na kalimat na matamshi. Man qara'ahu fa'arabahu falahu bikulli harfin ashru hasanat, mwenye kuisoma Qur'ani akaifahamu maana yake, ana yeye kwa kila herufi moja thawabu 10. Man qara'ahu fa'arabah, mwenye kuisoma Qur'ani akaifahamu maana yake, falahu bikulli harfin ashru hasanat, ana kwa kila herufi moja thawabu 10. Lahu awwalun wa akhir, Qur'ani ina mwanzo na ina mwisho. Mwanzo wake ni suratul Fatiha na mwisho wake ni suratul Nas. Wa ajza, Qur'ani ina ajza ambapo ni juzuu 30. Wa ab'adun, na Qur'ani ina ab'ad, yani kuna baadhi yake kuna kuweka wazi aqida, baadhi yake kuna kuweka wazi alama kubwa za dini ya Allah, ndani yake kuna kuweka wazi visa vya mitume waliopita. Pia Qur'ani ndani yake kuna nasikh, kuna mansukh. Hii ndiyo maana wa ab'adun. Matluun bil alsina, Qur'ani ni yenye kusomwa Kwa ndimi za watu. Mahfudhun fi sudur, yenye kuhifadhiwa katika vifua. Masmu'un bil adhan, yenye kusikiliwa kwa masikio. Maktubun bil masahif, masahif, Qur'ani ni yenye kuandikwa katika misahafu. Fihi muhkamun wa mutashabih, katika Qur'ani kuna muhkam na mutashabih. Muhkam ni zile aya ambazo zina maana moja peke yake, hazitatizi. Hiyo ndio aya muhkama. Aya ambazo ziko wazi, maana yake hazitatizi maana yake, hiyo ni muhkama. Na kuna mutashabih ambazo hutatiza maana yake, inakuwa ina maana mbili au tatu. Wa nasikhun, pia Qur'ani kuna nasikh wa mansukh. Kuna aya ambayo inafuta hukumu ya aya nyingine, na kuna mansukh, aya iliyofutwa na aya nyingine. Kwa hiyo kuna nasikh na mansukh. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha. Hukumu ya naskhi ipo katika Qur'ani. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake amefuta hukumu nyingine akaweka nyingine. Wa khasun wa amun, pia katika Qur'ani kuna khas na kuna am, aya ambayo inahusu jambo fulani na kuna aya ambayo inaenea mambo yote. Wa amrun, pia ndani ya Qur'ani kuna amri za Allah. Wa nahyun, na makatazo. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, Qur'ani haijiliwi na batil mbele yake wala nyuma yake. Tanzilun min hakimin hamid, Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Hakim Hamid, mwenye hikma, mwenye kusifiwa, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala qul la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema wakikusanyika watu na majini kwamba walete mfano wa Qur'ani, walete maneno mfano wa hii Qur'ani, la ya'tuna bimithli, hawawezi wakaleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao ni wasaidizi wa baadhi nyingine. Yani hata wakisaidiana majini na watu walete maneno yaliyofanana na Qur'ani, hawataweza kuleta maneno kama hii Qur'ani, hata wakisaidiana majini na watu. Yakulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, alqawlu fil Qur'an, maneno katika Qur'ani. Qala rahimahullah, alqur'anul karimu min kalami Allahi ta'ala, Qur'ani hii tukufu ni maneno, ni katika maneno ya Allah mtukufu. Munazzalun, yenye kuteremshwa, ghairu makhluq, haikuumbwa. Qur'ani haikuumbwa, si kama viumbe vingine, binadamu, watu, miti, mbingu. La, Qur'ani haikuumbwa kwa sababu ni maneno ya Allah. Minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye imeanza Qur'ani na kwake yeye itarudi Qur'ani. Fahuwa kalamullahi hurufuhu wa maanihi, Qur'ani ni maneno ya Allah, herufi zake na maana yake. Dalilun ala annahu au dalilu annahu min kalamillah, dalili ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Qauluhu ta'ala, wa in ahadun min almushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, yani alquran. Ikiwa yoyote katika washirikina istajarak, anataka amani, faajirhu, mpe amani, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah, yani Quran. Hii ni moja katika aya zinazothibitisha kwamba Qur'ani hii ni maneno.
Wa in ahadun min kina stajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, yani alquran. Wa dalil annahu munazzal, na dalili ya kwamba Qur'ani imeteremshwa, qauluhu ta'ala tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala 'abdihi, ametukuka yule ambaye ameiteremsha Qur'ani kwa mja wake. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala 'abdihi, ametukuka ambaye ameiteremsha Qur'ani kwa mja wake. Kwa hii ni aya inathibitisha kwamba Qur'an ni munazzal, imeteremshwa. Wa dalilu annahu ghairu makhluqin, na dalili ya kwamba Qur'ani si yenye kuumbwa, qauluhu ta'ala ala lahu alkhalqu wal amru, fahamuni ni kwake yeye kuumba na ni yake yeye amri. Ala lahu alkhalqu wal amru, fahamuni ni kwake yeye Allah kuumba, kadhalika ni yake yeye amri. Qala faja'ala al-amra ghayra al-khalqi, hapa Allah amejalia amri yake sio kuumba. Wal Qur'anu min al-amri, Qur'an ni katika amri. Liqaulihi ta'ala wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, na kama hivyo tumekufunulia wahi, ruhun, wahi min amrina, katika amri yetu. Kwa hiyo Qur'ani hii ni dalili ya kwamba si yenye kuumbwa. Kama ingekuwa ni yenye kuumbwa, Allah asingesema ala lahul khalqu wal amru. Nasema sababu khalq ni nyingine na amri nyingine. Falquranu min al-amri laysa min al-khalqi laysa min al-makhluq, si katika viumbe vya Allah, ni katika amri ya Allah, mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Kadhalik qauluhu ta'ala dhalika amrullah anzalahu ilaykum, hiyo ni amri ya Allah amekuteremshieni. Dhalika amrullahi anzalahu ilaykum, hiyo ni amri ya Allah amekuteremshieni. Idhan aya hizi zinathibitisha kwamba Qur'ani ghairu makhluq, si yenye kuumbwa. Qur'ani imeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake na ni katika sifa zake. Qala wa lianna kalama Allahi sifatun min sifati, na kwa sababu maneno ya Allah ni moja katika sifa zake. Wa sifatuhu ghairu makhluqa, sifa zake hazikuumbwa, sifa zake Allah hazikuumbwa. Wa dalilu annahu minhu badaa, na dalili ya kwamba Qur'ani kwake imeanza, anna Allaha adhafahu ilayhi, ni kwamba Allah ameinasibishia yeye mwenyewe nafsi yake hii Qur'an. Wala yudhafu alkalamu illa ila man qalahu mubtadi'an, maneno hayanasibishwi isipokuwa kwa yule aliyeyasema. Maneno hayanasibishwi isipokuwa kwa yule aliyeyasema mubtadi'an, mwanzo. Kwa aliyesema maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na ni moja katika sifa zake. Anna Allaha adhafahu ilayhi, Allah ameyanasibishia maneno haya kwake yeye. Wala yudhafu alkalamu illa ila man qalahu mubtadi'an, maneno hayanasibishwi isipokuwa yanasibishwa kwa yule aliyeyasema mwanzo. Wadalilu annahu ilayhi yaudu, na dalili ya kwamba Qur'ani itarudi kwake, annahu warada fi baadhi al-athar, ni kwamba imekuja katika baadhi ya athar, annahu yurfa'u min al-masahif, ni kwamba Qur'ani itaondoshwa katika misahafu, wasudur, na katika vifua vya watu, fi akhiri zaman, mwisho wa dunia Qur'ani itaondoshwa. Mwisho wa dunia, katika alama za kiyama kubwa, Qur'ani itaondoshwa katika misahafu, Qur'ani itaondoshwa katika vifua. Wale waliohifadhi Qur'ani wote watasikia zero, hawajui hata aya moja ya Qur'ani. Hii fi akhiri zaman, Mwisho kabisa wa dunia. Alhadith hadhi akhrajahu Ibn Majah min hadithi Hudhaifa radhiyallahu anhu wa fihi yudrasu al-islamu kama yudrasu washyu ath-thawb wala yasri ala kitabi llahi azza wa jalla fi laylatin fala yabqa minhu aya. Utafutwa Uislamu kama unavyofutwa washyu thawb, yani mapambo ya nguo. Wala yasri ala kitabi llahi azza wa jalla fi layla fala yabqa minhu aya, haitabakia aya yoyote katika kitabu cha Allah. Alhadith sahahu Sheikh Al-Albani fi silsila sahiha. Kwa hiyo mwisho wa dunia katika alama za kiyama kubwa ni kuondolewa Qur'ani katika misahafu, pia kuondolewa Qur'ani katika vifua vya waliohifadhi fi akhiri zaman. Hii ndiyo dalili ya kwamba ilaihi yaud, minhu badaa wa ilaihi yaud. ثم قال الشيخ رحمه الله: وهذا هو الكتاب العربي الذي قال فيه الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن. Hiki ndiyo kitabu cha Kiarabu ambacho walisema wale waliokufuru hatutaiamini hii Quran. Lan nu'mina bihadha alquran, hatutaiamini hii Quran. Waqala ba'dhum in hadha illa qawlul bashar, wakasema tena baadhi ya makafiri, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni maneno ya watu. In hadha illa qawlul bashar, haikuwa Qur'ani hii isipokuwa ni maneno ya watu. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, sauslihi saqar, huyo aliyesema hivyo nitamtia katika saqar, moja katika moto kule Jahannam unaitwa saqar. Kwa nitamtia katika moto wa saqar huyo aliyesema kwa Qur'ani hii ni maneno ya watu. Waqala ba'dhum huwa shi'r, baadhi ya makafiri wasema Qur'ani hii ni mashairi. Faqala Allah ta'ala, wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Hatukumfundisha mashairi huyu Muhammad, hatukumfundisha mashairi, wala yambaghi lah, wala haitakikani kwake jambo hili la mashairi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni dhikr na Qur'ani iliyo wazi. Qala falamma nafa Allahu anhu annahu shi'run wa athbatahu Qur'anan lam yabqa shubhatan au lam yubqi shubhatan lidhi lubbin fi anna al-Qur'ana huwa hadha al-kitabu al-arabi alladhi huwa kalimat wa huruf wa ayat. Allah subhanahu wa ta'ala alipoikanushia Qur'ani kuwa ni mashairi, akaithibitishia kwamba hii ni Qur'ani. Falamma nafa Allahu anhu annahu shi'run, Allah alipokanusha kwamba hii Qur'ani ni mashairi, wa athbatahu Qur'ana, akaithibitishia kwamba hii ni Qur'ani, lam yubqi shubhatan lidhi lubli, hakubakisha shubha yoyote kwa mwenye akili, fi anna alqur'ana huwa hadha alkitabu alarabi, kwamba Qur'ani ni hiki kitabu cha Kiarabu, alladhi huwa kalimatun wa hurufun wa ayat, ambacho ni maneno, herufi, aya. Unafahamu? Falam yubqi au lam yubqi shubhatan lidhi lubbin fi anna alqur'ana huwa hadha alkitabu alarabi alladhi huwa kalimatun wa hurufun wa ayat, lianna ma laysa kadhalika la yaqulu ahadun innahu shi'run, sababu jambo ambalo haliwi hivyo hasemi yoyote kwamba ni mashairi. Lianna ma laysa kadhalik, maneno yasiyokuwa hivyo hakuna yoyote anayesema innahu shi'run, ni mashairi.
وقال عزوجل: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله. Mkiwa katika shaka katika haya tuliyoyateremsha kwa mja wetu, fatu bisuratin min mithli, leteni sura moja mfano wake. Wad'u shuhadaakum, waiteni mashahidi wenu, min dunillah, badali ya Allah. Ikiwa nyinyi mnashaka kwamba haya si maneno ya Allah, leteni sura kama hii Qur'ani. Wad'u shuhadaakum min dunillah, waiteni mashahidi wenu badali ya Allah, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wa kweli. Qala Sheikh, wala yajuzu an yatahaddahum bilityani bimithli ma la yudra ma huwa wala yuqalu, haijuzu kuwafanyia tahaddi, haijuzu an yatahaddahum hawa makafiri Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa challenge kuleta mfano wa kitu ambacho hakijulikani wala hakitiwi akilini. Wala yajuzu an yatahaddahum bilityani bimithli ma la yudra ma huwa wala yuqalu, haijuzu kuwapa challenge hawa makafiri Allah kwamba walete mfano wa kitu ambacho la yudra ma huwa, hakijulikani ni kipi, wala yuqalu, wala hakifahamiwi. Hii ni raddi kwa wale wanaosema kwamba Qur'ani, yani maneno ya Allah, hayana sauti, hayana herufi, hayana kalimati. Kuna baadhi ya firaq dhalla wanadai hivyo, maneno ya Allah hayana sauti wala hayana herufi wala hayana lolote. Sasa haiwezekani Allah kwamba awape challenge hao walete mfano wa maneno ambayo hayajulikani ni nini. Utafahamu? Sasa ukisema kwamba maneno hayana herufi, maneno hayana sauti, sasa ni maneno ya vipi hayo? Hayajulikani ni yapi sasa? Utafahamu? Lakini ni kuonesha kwamba ni maneno ambayo yana herufi, yana sauti, wao walete kama maneno haya, kama ni wa kweli kwamba haya maneno siyo ya Allah. Si mwanielewa? Waqala ta'ala, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, wanaposomewa aya zetu zilizowazi, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, husema wale ambao hawatarajii kukutana na sisi, iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, lete Qur'ani isiyokuwa hii au ibadilishe. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, waambie haiwezekani kwangu niibadilishe hii Qur'ani min tilqa'i nafsi, kwa nafsi yangu. Faathbata anna alqur'ana huwa alayatu allati tutla alayhim, Allah katika aya hii anathibitisha kwamba Qur'ani ni hizi aya wanazosomewa. Sawa, Qur'ani ni hizi aya wanazosomewa, ndiyo maneno ya Allah, hakuna maneno mengine, ni hii Qur'ani. Faathbata anna alqur'ana huwa alayatu allati tutla alayhim. Kwa hiyo Allah amethibitisha katika aya hii kwamba Qur'ani ni hizi aya wanazosomewa. Wa idha tutla alayhim ayatuna bayinat, ndio hizi aya za Allah, maneno haya ya Allah. Waqala ta'ala bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, hiyo Qur'ani ni aya zilizowazi ziko katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, Qur'ani ni hizi aya zilizowazi zilizo katika vifua vya wale waliopewa ilmu, yani hafadha, waliohifadhi Qur'ani. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun, hiyo ni Qur'ani tukufu Iko katika kitabu chenye kuhifadhiwa. La yamassuhu illa almutahharun, hawakishiki kitabu hicho isipokuwa wenye kutaharishwa. Innahu la Qur'anun karim, hakika hiyo ni Qur'ani tukufu. Fi kitabin maknun, iko katika kitabu chenye kuhifadhiwa, al-lawhil mahfudh. La yamassuhu illa almutahharun, hawakishiki kitabu hicho lawhil mahfudh isipokuwa malaika wenye kutaharishwa. Dhamiri hii yarudia kwenye lawhil mahfudh, hairudii kwenye Qur'ani. La yamassuhu illa almutahharun. Qala ba'da an aqsama ala dhalik, amesema maneno hayo baada ya kuwapa juu ya hilo. Qasam ilikuwa ni ipi? Kabla aya hizi kuna qasam, ndio baada an aqsama ala dhalik akasema innahu laqur'anun karim fala uqsim bimawaqi nujum. Naam, hadha huwa alqasam. Idhan ilitangulia qasam, ndo akasema innahu laqur'anun karim, jawabu alqasam. Idhan baada an aqsama ala dhalik, baada ya kuwa pia hilo. Waqala ta'ala kaf ha ya ain sad. Kadhalika qala ta'ala hamim ain sin qaf. Waftataha 29 sura bilhurufi almuqatta'a. Allah amezianza sura 29 kwa herufi hizi muqatta'a. Katika sura 114, sura 29 amezianzia kwa hizi hurufu almuqatta'a: Hamim, Alif Lam Mim, Qaf, Sad, sura 29. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ القرآن فأعربه فله بكل حرف منه 10 حسنات ومن قرأه ولحن فيه فله بكل حرف حسنة. Hii hadithi sio sahihi, eh? Mwenye kusoma Qur'ani akaifahamu maana yake ana kwa kila herufi moja thawabu 10, na mwenye kuisoma Qur'ani akakosea falahu bikulli harfin hasana, ana kwa kila herufi moja thawabu moja. Hadha alhadith akhrajahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat رقم 7574 من حديث ابن مسعود رضي الله عنه. وقال الألباني في السلسلة الضعيفة موضوع. حديثه ni موضوع، sio sahihi, ni موضوع. الموضوع ni المكذوب المختلق على الرسول صلى الله عليه وسلم، imewekwa tu watu wameiweka wenyewe, si maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم kabisa. وقال عليه الصلاة والسلام اقرأوا القرآن قبل أن يأتي قوم يقيمون حروفه إقامة السهم لا يجاوز تراقيهم يتعجلون أجره ولا يتأجلونه. Isomeni Quran. Hadha hadithun sahih, hadha hadithun sahih. Iqra'u al-Quran, isomeni Qurani kabla ya kuja watu ambayo watatekeleza herufi zake kama iqamata saham, kama vile chembe wanavyokirusha. La yujawizu taraqiyahum, Qurani hiyo haitakeuka mitulinga yao. Yataajjaluna ajrahu, wanaharakisha thawabu zake. Wala yataajjalunahu, wala hawazipi muda hiyo ajri yake. Iqra'ul Quran, isomeni Quran qabla an yatiya qaumun yuqimuna hurufahu iqamata sahm, someni Qur'ani kabla ya kuja watu ambao watatekeleza herufi zake kama kutekeleza kwa chembe, yani watasoma haraka haraka, watasoma haraka haraka kama kurusha chembe cha silaha. La yujawizu taraqiyahum, haipetuki mitulinga yao. Yataajjaluna ajrahu, wanaharakisha thawabu zake. Wala yataajjalunahu, wala hawazipi muda hizo thawabu. Hii ni hadithi sahihi. Waqala Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma I'rabu alqur'ani ahabbu ilaina min hifdhi ba'dhi hurufihi, kuifahamu Qur'ani inapendeza zaidi kwetu kuliko kuhifadhi baadhi ya herufi zake. I'rabu alquran ahabbu ilaina min hifdhi ba'dhi hurufi, kuifahamu Qur'ani, kufahamu maana yake, hii inapendeza zaidi kwetu kuliko kuhifadhi baadhi ya herufi zake. Waqala Ali radhiyallahu anhu, man kafara biharfin minhu faqad kafara bihi kullihi, mwenye kukufuru herufi moja tu katika Qur'ani ameikufuru yote Qur'ani. Man kafara biharfin minhu faqad kafara bihi kullihi, mwenye kukufuru herufi moja tu, herufi moja katika Qur'ani akaikufuru, huyu ameikufuru Qur'ani yote. Kama yule Gaddafi, yule aliokuwa rais wa Libya yule akauawa. Yule alikuwa akisema hizi kul ziondolewe, hizi kul huwallahu ahad iondolewe, kul a'udhu birabbin nas, hii kul iondolewe. Si ilikuwa ambiwa Muhammad hayupo sasa. Sasa ziondolewe hizi kul hizi. Fahamu? Baadhi ya maulama walimkufurisha yule, baadhi ya ulama walimkufurisha yule Gaddafi kwa maneno yake hayo ya kusema hivyo kwamba iondolewe kul, bali ana kufuriyati nyingi, sio hii peke yake, ana kufuriyati nyingi. Mmoja katika maimamu wa Makka kama sikosei, Sheikh Abdurrahman Sudaisi alikwenda akampa nasaha yule kule kule kwao, kwenda kumpa nasaha, wewe watu wanakusikiliza, wewe unasimamia vizuri watu, wewe sasa hivi una haki ya kuweka sheria ya Allah katika nchi yako, sababu watu wanakusikiliza, wananchi wote wako chini ya taa yako, wewe una haki zaidi kutekeleza hukumu ya Allah hapa kama vile Saudia wanavyotekeleza. Akakataa, akakataa kabisa kata kata, ambapo alikuwa na uwezo kweli wa kuweka sheria ya Allah katika nchi yake. Akakataa sheria ya Allah kwa hawa tu za nafsi yake. Kwa hiyo maulama walimkufurisha yule Gaddafi, ingawa yale waliofanya watu wa Libya sio sawa, ya kutoka katika taa yake na kumuua, yale sio sawa, yale sio sawa, sababu wamemwasi Allah na mtume wake kutoka katika taa ya kiongozi wao, jawabu. Lakini kwa ukafiri, naam, ni kafiri. Qala wattafaqa almuslimuna ala addi suwari alqur'ani wa ayatihi wa kalimatihi wa hurufihi, wamewafikiana maulama kuhisabu sura za Qur'ani na aya zake na matamshi yake na herufi zake. Wattafaqa almuslimun ala addi suwari alqur'ani wa ayatihi wa kalimatihi wa hurufihi, wamewafikiana Waislamu kuhisabu sura za Qur'ani kwamba ni 114, sura 114 za Qur'ani. Aya zake wanasema ni 6236. Hii ni bila bismillahi ya kila sura. Aya 6236, hii ni bila hizi basmalati. Ukiongezea na basmalati za kila sura ni aya 6348. Kadhalika matamshi herufi za Qur'ani ni 300,215 herufi. Ama kalimat wanasema ni 77,439 kalimati al-Qur'an, 77,439. Juzuu ni 30, hizbu ni 60, hizbu 60 za msaafu mzima. Qala wala khilafa baina almuslimin fi anna man jahada min alqur'ani sura au aya au kalima au harfan muttafaqan alayhi annahu kafir. Hakuna khilaf baina Waislamu kwamba mwenye kukanusha katika Qur'ani sura moja au aya moja au kalima moja au herufi moja ambayo muttafaqun alayhi, Waislamu wameafikiana kwamba ni katika Qur'ani, Na akaikanusha, hakuna shaka wala ikhtilafu kwamba huyo ni kafiri. Qala wa fi hadha hujjatun qati'a ala annahu huruf, katika hili kuna hoja ya nguvu kwamba Qur'ani ni herufi, si ndio? Kwa hiyo zile firaq zinazosema kwamba Qur'ani haina herufi, Qur'ani haina sauti, Qur'ani haina kalima, sasa ndio vipi hivyo? Ha? Sio sawa maneno yao, sio sawa kabisa maneno yao. Kuna vikundi Mu'tazila, Ashaira ni katika wanaosema hivyo, ha? Katika wanaosema hivyo kwamba Qur'ani haina herufi, haina sauti, haina chochote. Yani maneno ya Allah, wakusudia maneno ya Allah kwamba hii Qur'ani sio maneno ya Allah. Maana yao ni kwamba hii Qur'ani hii sio maneno ya Allah. Wengine katika firaq Allah wanasema hii Qur'ani ni tafsiri tu ya maneno ya Allah, wakati sivyo. Ha, sivyo. Yakulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-Qur'anu hurufun wa kalimat, Qur'ani ni herufi na kalimat na ni matamshi. Al-Qur'anu hurufun wa kalimat. Wa qad dhakara al-muallif rahimahullah lidhalika adillatan thamaniya. Al-muallif rahimahullah ametaja kwa hilo dalili 8 kwamba Qur'ani ni huruf na kalimat. Kwanza, anna al-kuffara qalu innahu shi'r, makafiri walisema Qur'ani ni mashairi. Wala yumkinu an yusafa bidhalika illa ma huwa hurufun wa kalimat, haiwezekani kusifiwa hivyo isipokuwa kitu ambacho ni herufi na matamshi. Kwa nini wamesifu ni mashairi? Sababu kuna herufi na kuna matamshi. Mshafahamu? Wao ndio maana wamesema hivyo. Kwa hiyo ni dalili kwamba Qur'ani ni huruf wa kalimat. Pili, dalili ya pili, anna Allah tahadda almukadhibina bihi an ya'tu bimithlihi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwachallenge hao wenye kukadhibisha Qur'ani walete mfano wake. Walau lam yakun hurufan wa kalimat lakana tahaddi ghairu maqbul, ghayra maqbul. Asema lau ingekuwa hii Qur'ani si herufi wala si matamshi, ingekuwa tahaddi hii haikubaliwi. Idh la yumkinu tahaddi illa bishay'in ma'lumin yudra mahu, haiwezekani tahaddi isipokuwa kwa jambo maalum linalojulikana ni lipi. Umefahamu? Allah subhanahu wa ta'ala amefanya tahaddi kwa wenye kuikadhibisha Qur'ani walete mfano wake. Lau ingekuwa Qur'ani si herufi wala si matamshi, tahaddi hiyo isingekubaliwa, si ndio hiyo? Idh la yumkinu tahaddi illa bishay'in ma'lumin yudra mahu, haiwezekani kufanya tahaddi isipokuwa kwa jambo maalum linalojulikana ni lipi. Kama jambo halijulikani huwezi ukafanya tahaddi. Dalili ya tatu ya kwamba Qur'ani ni huruf na kalimat, anna Allah akhbara bi anna al-Qur'ana yutla alayhim, Allah ameelezea kwamba Qur'ani inasomewa, wanasomewa hawa makafiri, wanasomewa maneno ya Allah, wanasomewa. Qala ta'ala, wa idha tutla alayhim ayatuna bayinat qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, wakisomewa aya zetu hali ya kuwa wazi, wanasema wale wasiotarajia kukutana na sisi, lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii au ibadilishe hii. Qala wala yutla illa ma huwa hurufun wa kalimat, hakisomwi isipokuwa kitu ambacho kina herufi na matamshi. Kama ikiwa Qur'ani haina matamshi, ingesomwa vipi sasa? Ingesomwa vipi kama haina matamshi, haina hurufu, ingesomwa vipi? Chafahamu? Dalili ya nne, anna Allah akhbara bi annahu mahfudhun Fi suduri ahli alilmi, Allah ameelezea kwamba Qur'ani imehifadhiwa katika vifua vya ahlul ilm. Wa maktubun fi lawhil mahfudh, na ni yenye kuandikwa katika lawhil mahfudh. Hiyo ni dalili nyingine kwamba Qur'an ni maneno ya Allah yenye huruf, yenye kalimati. Sawa. Allah ameelezea kwamba Qur'an ni mahfudhun fi suduri ahli alilm, imehifadhiwa katika vifua vya ahlul ilmi. Na hii ni manqaba kwa hafadha, wenye kuhifadhi Qur'an. Allah amewaita ahlul ilm. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Allah amewaita mahufadh ni ahlul ilm, vifua vya wale waliopewa ilmu. Wa maktubun fi lawhil mahfudh, Qur'ani imeandikwa katika lawhil mahfudh. Sasa ingekuwa haina herufi wala kalimati ingeandikwa vipi? Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Kadhalika qala ta'ala innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Qala Sheikh rahimahullah wala yuhfadhu wa yuktabu illa ma huwa hurufun wa kalimat, hakihifadhiwi na kuandikwa isipokuwa kitu ambacho ni herufi na matamshi ndiyo yanayohifadhiwa na kuandikwa. Kama kitu hakina herufi na kalimati kitaandikwa vipi? Wala yuhfadhu wa yuktabu illa ma huwa hurufun wa kalimat, hakihifadhiwi na kuandikwa isipokuwa kitu chenye herufi na kalimati, matamshi. Dalili ya tano, qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam man qaraa alqur'ana fa'arabah falahu bikulli harfin minhu 10 hasanat wa man qara'ahu wa lahana fihi falahu bikulli harfin hasanah. Tumesoma hadithi hii kwamba sio sahihi, eh? Tumesema hadithi hii kuwa sio sahihi. Dalili ya sita, qaulu Abi Bakr wa Umara i'rabu alqur'ani ahabbu ilaina min hifdhi ba'dhi hurufihi, kujua kufahamu maana ya Qur'ani inapendeza zaidi kwetu kuliko kuhifadhi baadhi ya herufi zake. Makhalifa hao wawili wanathibitisha kwamba maneno ya Allah yana herufi. I'rabu alqur'ani ahabbu ilaina min hifdhi ba'dhi hurufihi. Dalili ya saba, qaulu Ali radhiyallahu anhu man kafara biharfin minhu faqad kafara bihi kulli, mwenye kufuru herufi moja tu katika Qur'ani ameikufuru Qur'ani yote. Khalifa huyo wanne akithibitisha herufi za Qur'an, man kafara biharfin minhu faqad kafara bihi kulli. Dalili ya nane, ijma'ul muslimin kama naqalahu almuallifu ala anna man jahada minhu suratan au ayatan au kalima au harfan muttafaqan alayhi fahuwa kafir. Itifaki ya Waislamu kama alivyonukuu muallif kwamba mwenye kukanusha sura moja katika Qur'an au aya moja au kalima moja au herufi moja muttafaqan alayhi, yenye kuwafikiana na Waislamu kwamba ni katika Qur'an, fahuwa kafir, aliyekanusha hiyo ni kafiri. Wa adadu suwari al-Qur'an 114, minha 29 sura uftutihat bil hurufi al-muqatta'a. Idadi ya sura za Qur'an ni 114, katika hizo kuna sura 29 zimeanzwa kwa hizi alhurufu almuqatta'a, alif lam mim, ha mim, qaf, sad na nyinginezo. Awsafu alquran, sifa za Quran. Wasafa Allahu alquran alkarima biawsafin adhimatin kathira, Allah mtukufu ameisifu Qur'ani kwa sifa tukufu nyingi. Dhakara almuallifu minha ma yali, ametaja muallif katika sifa hizo Hizi zifuatazo. Kwanza, annahu kitabullahi almubin. Sifa ya kwanza ni kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah chenye kuweka wazi, ailmufsihu amma tadhammanahu min ahkamin wa akhbar, kitabu chenye kuweka wazi yale yaliyokusanywa na Qur'ani ambayo ni hukmu wa akhbar na khabar. Pili, annahu hablullahi almatin, Qur'ani ni kamba ya Allah madhubuti, ay alahdu alqawiyu alladhi ja'alahu Allahu sababan lilwusuli ilayhi walfawzi bikaramati, ahadi yenye nguvu ambayo Allah ameijalia ni sababu ya kufika kwake na kufuzu kwa kupata ukarimu wake. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Idhan Qur'ani ni kamba ya Allah madhubuti. Thalithan, Allah ameisifu Quran annahu suwarun muhkamat. Quran ni suwar muhkamat, ay mufassala suwar, kulla suratin munfaridatin anil ukhra, sura zake zimepambanuliwa, kila sura iko peke yake na nyingine, kila sura imejitenga na nyingine. Hadha huwa suwar muhkamat, ay mufassala suwar, sura zake zimepambanuliwa. Kullu suratin munfaridatun anil ukhra, kila sura imejitenga na nyingine. Kadhalika walmuhkamat almutqanat almahfudhat min alkhalali wattanaqud, pia ina maana ya muhkamat, zenye kuwekwa vizuri, zenye kuhifadhiwa na makosa na kupingana, zenye kuhifadhiwa na makosa pia zimehifadhiwa na taarud, tanaqud, kupingana. Hakuna kwamba aya hii imeipinga aya hii. Hiyo pia ina maana ya muhkamat. Rabi'an, katika sifa za Quran, annahu ayatun bayinat, kwamba Qurani ni aya zilizo wazi, ay alamat dhahirat ala tauhidillah, ni alama za dhahir za kuthibitisha upweke wa Allah, wa kamali sifatihi, na ukamilifu wa sifa zake, wa husni tashri'atihi, na uzuri wa sheria zake. Hiyo Qurani. Khamisan, anna fihi muhkaman wa mutashabihan, katika Qurani kuna muhkam na mutashabih. Almuhkam, falmuhkam ma kana ma'nahu wadhiha, muhkam ni ile ambayo ile iliyokuwa maana yake iko wazi, hii inaitwa aya muhkama. Mfano, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha bei, ameharamisha riba. Hii si iko wazi, haihitaji sharhi, haihitaji sharhi, haihitaji maelezo hii kwamba bei ni halali, riba ni haramu, hapo hapahitaji maelezo. Walmutashabih, mutashabih ma kana maanahu khafiyan, ni ile aya ambayo maana yake imejificha. Wala yuaridhu hadha ma sabaqa biraqmi thalatha, hii haipingi iliyopita katika namba 3. Mutashabih ni iliyokuwa maana yake imejificha, yani maana yake haiko wazi kwa kila mtu. Maulama wanajua, lakini sisi hatujui maana yake mpaka tuelezewe, iwe sharhi na nini, maelezo mengi. Hii inaitwa mutashabih. Shafahamu? Qala wala yuaridhu hadha ma sabaqa biraqmi thalatha, hii haipingi hii iliyotangulia katika namba 3 tuliposema annahu suwarun muhkamat, kwamba muhkamat ni almutqanatu almahfudhatu min alkhalali wattanaqud. Hii haipingi hii ya namba 3, lianna alihkama hunaka bimaana alitqan walhifdhi min alkhalali wattanaqud. Maana yake hapa ihkam ni kuwekwa vizuri na kuhifadhiwa na upungufu na kupingana, ndiyo maana ya muhkamati hii iliyotangulia. Almutqanat almahfudhatu min alkhalali wattanaqud. Wa huna bimaana wuduhi almaana, na hii mutashabihi hapa ina maana ya uwazi wa maana.
Kwamba maana yake iko wazi. Wa idha radadna almutashabiha huna ila almuhkam sara aljami'u muhkama. Tukirudisha hii mutashabihi hapa kuirudisha kwenye muhkam, zinakuwa zote ni muhkam. Yani ile mutashabi unapofahamishwa ukaelewa, pia inakuwa ni muhkam, haina matatizo tena. Safahamu hiyo mutashabi ambayo inakutatiza maana yake, unapoelezwa ukaelewa maana yake, inakuwa pia ni muhkam. Sawa, ndio wa idha radadna almutashabiha huna ila almuhkam sara aljami'u muhkama, inakuwa Qur'ani yote ni muhkam. Sifa ya sita, annahu haqqun. Allah ameisifu Quran kwamba Qur'ani ni haq, la yumkinu an yatiyahu albatilu min ay jiha, haiwezekani kuingiliwa na batil kwa upande wowote. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Batil haingii katika Qur'ani mbele yake wala nyuma yake. Huu ni uteremsho unaotokana na Hakim Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye hikma, mwenye kusifiwa. Sifa ya saba, Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu Quran annahu bari'un mimma wasafahu almukadhibuna bihi min qawlihim innahu shi'r. Qur'ani ni bari, iko mbali na vile walivyoisifu wenye kuikadhibisha Qur'ani kwa maneno yao kwamba Qur'ani ni mashairi. Al-Qur'an bari'un mimma wasafahu almukadhibuna bihi min qawlihim innahu shi'run, Qur'ani sio mashairi. Qala ta'ala wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa Qur'anun mubin. Hatujamfundisha Muhammad mashairi wala haitakikani mashairi kwake. Qur'ani ni dhikr na ni Qur'ani yenye kuweka wazi kila kitu. Wa qawlu ba'dihim in hadha illa sihrun yu'thar, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni uchawi unaoenezwa. In hadha illa qawlu albashar, haikuwa Qur'ani isipokuwa ni maneno ya watu. Faqala Allahu mutawa'idan hadha alqa'il sauslihi saqar, Allah akasema kwa kumkamia huyu mwenye kusema maneno hayo, sauslihi saqar, akasema nitamtia katika moto wa saqar. Sifa ya nane, Allah alivyoisifu Quran annahu mu'jiz la yumkinu li ahadin an ya'tiya bimithlihi. Quran ni mu'jiz, maana yake hawezi yoyote kuleta mfano wake. Wa in awanahu ghairuhu, hata mwingine akimsaidia, hata mtu mwingine akimsaidia hawawezi wakaleta mfano wa Qur'ani. Qala ta'ala qul la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, waambie lau wangekusanyika majini na watu, watu na majini, kwamba walete mfano wa hii Qur'ani, wasingeleta mfano wa Qur'ani. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao watawasaidia wengine, hawawezi wakaleta mfano wa hii Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni mujiz, inawashinda watu kuleta mfano wake. Kwa hiyo tumesoma kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah matukufu, minhu bada wa ilayhi yaud. Qur'ani imeteremshwa, si yenye kuumbwa. Qur'ani haikuumbwa, ni moja katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yake. Hii Qur'ani ndiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na imeteremshwa Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha haki ambacho la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Wallahu a'lam.